Fresh eh? Mambo vipi?
Poa poa, nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa, niko poa.
Tuongelee mchezo uliopita kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch ambao ulifanyika Zanzibar pale ambapo Simba mliweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Uliupokeaje ule ushindi na mchezo kwa ujumla ulikuwaje?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu ilikuwa mzuri. Wachezaji wetu wamecheza vizuri, kila mtu kaona. Lakini kwenye matokeo tumepata matokeo. Kama kuna wengi walikuwa na matarajio ya kupata matokeo ya magoli mengi, lakini sisi tulichoangalia tupate matokeo na tusiruhusu goli. Na tumefanyikiwa hilo, tumepata matokeo ya goli 1-0. Lakini target yetu bado tuna dakika 92. Ina maana 180. Tumecheza 90 za kwanza uwanja wa Amani Zanzibar, lakini dakika 90 za pili tunacheza South Africa ambako tutakuwa sisi ni wageni. Kwa hiyo mikakati yetu ya kwanza imefanyikiwa nisema, kwa sababu kwanza hatujaruhusu goli, lakini tumetoka tukiwa tuna goli moja ambalo linatulinda. Sasa kwa upande wetu kama mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba, nadhani tumefurahikiwa na hilo, na tumwambie mwalimu Fadlu Davids asivunjike moyo, awahamasishe vijana wake, na sisi tuko pamoja na wao kwa kila hatua ambayo watakaofikia, na inshallah mechi yetu ya South Africa tunaenda kuhitaji matokeo, wala sio kupata sare au sio kufungwa, ni kupata matokeo.
Kabla ya ule mchezo ulitarajia kwamba Simba ingeweza kuibuka na ushindi wa goli 1 au ulitarajia kwamba ingeweza kuibuka na ushindi zaidi ya goli 1 mpaka 2 au mpaka goli 3?
Matarajio yetu ilikuwa kupata matokeo, lakini matokeo ya magoli yanakuja ndani ya uwanja unapocheza, na ndo unajua matarajio na matokeo yanayokuja. Kwa hiyo matarajio yetu ya kwanza ni kupata matokeo ambayo tumeyapata. Magoli kama mawili, matatu, manne, matano, hiyo inakuja kwenye pitch. Lakini tumeona na wale nao walikuja wamejiandaa, na watu watambue hatua hii sio hatua za mwanzo. Mtu anafika nusu finali sio mtu mdogo. Ina maana kuna watu kawatoa huko nyuma mpaka amefika hatua hiyo. Kwa hiyo ni wapongeze sana Stellenbosch, na wenyewe wamecheza na timu kubwa mzuri Simba Sports Club, wamejitahidi, wamezuia Simba. Tumepata goli moja, lakini goli lile kwetu sisi lina thamani kubwa sana, tena thamani kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tutahakikisha tunaenda South Africa chini ya mwalimu, atajua mwenyewe mwalimu wachezaji wake awaambie nini ili ikiwezekana waweze kuzuia goli lao, na ikiwezekana washambulie kwa kushtukiza wapate goli lingine ili kuweza kuwavunja nguvu kabisa. Lakini goli moja lina thamani, yangefungwa mengine thamani yake ingeongezeka, lakini hata moja lina thamani kubwa sana kwetu.
Kuna mashabiki wachache, si wengi, wachache ambao walikuwa wanazungumzia vibaya performance au ile nafasi ambayo Jean Charles Ahoua alishindwa kuitumia dakika za mwishoni. Wewe kama shabiki na mpenzi wa Simba unaiongeleaje ile nafasi ambayo Jean Charles Ahoua aliweza kuipata dakika za mwishoni kabisa?
Sio jambo jema kumzungumzia mtu mwingine, lakini ifikie wakati na sisi binadamu lazima tuwe tuna moyo wa subira. Jean Charles Ahoua anafanya kazi kubwa sana uwanjani na tunaona kazi yake. Hamna mtu ambaye hataki kuifungia timu yake goli. Nadhani goli letu ambalo mpaka leo tuna na ndo liko katika mfuko wetu, nadhani kafunga yeye, lakini ndani ya dakika 90 kafanya kazi kubwa sana. Hamna mchezaji ambaye hataki kufunga goli, huo sio ukweli. Imetokea mistake na sio yeye, hata wachezaji wengine wanakosea. Sasa isifikie wakati mchezaji wako unamuona kama amefanya kosa unaanza kumshambulia kwa maneno makali. Kwa kusema kweli, mimi kile kitendo nakipinga, niseme tu kweli, napinga. Mchezaji kaandaliwa katika mazoezi, sawa, na yeye anahitaji kushinda. Kwanza anahitaji pale kuna pesa, lakini la pili anahitaji na yeye sifa zake zizidi kuongezeka. Mshabiki, sifa unaoitaka wewe timu yako ishinde, ufurahi hapa hapa nyumbani. Mchezaji anaposhinda au anapofunga goli ya timu yake kuisaidia kwenda kwenye hatua nyingine, anaongezeka mambo karibu matatu. Kwanza anaifurahisha ile timu ambayo imemsajili, lakini la pili anaongeza CV zake ambazo kama zilikuwa chini zinazidi kuwa juu. Lakini la tatu, mchezaji yule katokea Ivory Coast, kaja Tanzania, amekuja kutafuta njia ya kutoka kwenda nje. Kwa hiyo anapofunga mashindano haya katika hatua hizi tunaangaliwa na nchi nyingi na mawakala, matimu mengi. Kwa hiyo anapofunga na maana na yeye anaonyesha uwezo wake, anaweza akasajiliwa kwenye timu nyingine kubwa. Tumeona Mbwana Ali Samatta katolewa na klabu ya Simba, lakini sio kwa sababu Simba ilikaa tu na yeye Samatta alikaa. Mechi yetu dhidi ya TP Mazembe, Samatta amefanya kazi na mechi zingine wamemuona Mazembe amemsajili. Leo Samatta ndio mchezaji ambaye ana nuru ya nchi ya Tanzania kwa sababu alionekana. Sasa isifikie wakati mshabiki na ndo unaenda kumbeza mchezaji wako, lile ni kosa. Ila mimi nasema kila siku kuna mashabiki wamevaa jezi ya Simba wakiwa wao ni paka wa majalalani. Yaani lazima niseme ukweli huo.
Kama mtu atakasirika akasirike, lakini ukweli ubaki pale pale katika ukweli. Hata wewe umetoka nyumbani kwako, umeoga, umepaka mafuta yako, mkeo kakuandalia chai au mumeo, mmetoka mmekuja uwanjani. Umejiandaa, umekuja uwanjani ili uje kupata furaha. Ujui mchezaji ameamkaje, ujui ugumu ile mechi mchezaji anapopambana pale uwanjani, anapambana vipi, yaani haujui chochote. Lakini mwisho wa siku ukikaa jukwaani, mchezaji kakosea kosa moja tu, unaanza kumkashifu na kumtukana. Mashabiki ni haramu kwa timu yetu ya Simba. Simba ina watu wastaarabu sana. Lazima hawa mashabiki tuwakemee tena kwa hali ya juu sana. Mashabiki wanapandikizwa na tunasema wanapandikizwa kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia kuna mashabiki wamenunuliwa kutoka kwetu ambao walikuwa kwetu lakini ni viraka kwenye timu zingine. Kwa hiyo baadaye wameondoka wameenda kwenye timu zingine. Na hata hawa wanawashambulia wachezaji wetu kwenye kipindi hiki kigumu. Mimi nasema sio mashabiki wetu hata siku moja, sababu mshabiki wa klabu ya Simba leo, Simba imecheza mechi ya kwanza imeshinda. Kila mshabiki wa Simba anaomba dua mechi ya South Africa akapate matokeo. Lakini yule baada ya kuomba dua anaanza kukashifu wachezaji wetu, anaanza kukashifu si hatuna lolote, anaanza kukashifu maneno mengi sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu viongozi wetu wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa klabu yetu Murtaza Ali Mangungu wasivunjike moyo. Nimemsikia Murtaza anasema kwamba tuna uwezo wa kucheza popote na timu yoyote. Na sisi tunamwambia mashabiki tuko tayari kwa kitu chochote kitakachotokea kama mashabiki tunaipenda timu yetu. Wale mashabiki ambao wanategemea maslahi kwa maneno tu, au wale mashabiki wanaotegemea kwamba wao na ndo kama wao wakati hamna chochote wanachokifanya, hao sisi tutaepukana nao na tuhakikishie viongozi, hii tunachukua kombe na tunafika fainali inshallah.
Sasa mchezo wa mkondo wa kwanza umepita, tunaelekea kwenye mchezo wa mkondo wa pili ambao utafanyika nchini Afrika Kusini. Timu kwa ujumla unavyoiona wewe, tunaweza tukaenda kule Afrika Kusini kwenda kushinda, kurudi na ushindi na kuhakikisha kwamba tunavuka kuingia fainali?
Dakika 90 za kwanza zimeisha, tunaongoza goli moja. Mpaka sasa hivi tuna goli ambayo tunaongoza. South Africa tutaenda kuhakikisha kwanza tunalinda goli letu tuliolipata Tanzania. Lakini la pili tutahakikisha tunafanya mashambulizi ya kushtukiza. Mwalimu Fadlu Davids nadhani kila mtu kaona kwenye hatua za mwanzo nyumbani na ugenini Simba wanachezaji, na hata ugenini katika mechi zao karibia mechi zote tumepata magoli. Hamna mechi ambayo sisi hatukupata goli. Kila mtu anajua hilo. Sasa hata atakapoenda South Africa atatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwanza wanalinda goli lao, lakini la pili wahakikishe wanapata goli kwa mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu tuna watu ambao ni hatari sana, kuanzia mawinga mpaka watu waliokuwa katikati. Ukizungumzia Jean Charles Ahoua ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kufanya uamuzi wote. Ukizungumzia pembeni kuna winga Kibu Denis, kuna Elie Mpanzu, lakini katikati ukizungumzia kuna akina Yusuf Kagoma, katikati kuna Fabrice Luamba Ngoma ambao ni watu wanaweza kufanya uamuzi muda wote, lakini kuna akina Steven Desse Mukwala. Huwezi kumaliza dakika 90 bila Simba asipate goli. Sasa niwaambie Watanzania na wapenda mpira wote wa ukanda wa CECAFA, kwa sababu unapozungumzia Simba sasa hivi unazungumzia timu ambayo imebeba CECAFA mgongoni hapa. Timu zote za Afrika Mashariki na Kati zimetolewa kwenye klabu bingwa na kwenye shirikisho, tumebaki Simba Sports Club. Na uhakika wanaopenda mpira kwenye ukanda wa CECAFA wanaiombea mema. Waachane na wale ambao wanafanya mipango nje ya uwanja timu yao ishinde, waende katika mpira waipe support Simba, na tuhakikishie tarehe 28 tunaenda kuwapokea Simba Sports Club uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere, tukiwa tuna mapokezi ya mauaji ya Shalobela ambayo hayajawahi kutokea, na wale Stellenbosch si wanawaona wazuri, tunaondoa kwenye mashindano inshallah.
Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia performance ya wachezaji wako ni 100% kabisa kwamba tukienda Afrika Kusini tunarudi na ushindi.
Wamecheza vizuri. Hata kama wewe umefuatilia ile mechi au marudio, angalia, tumemiliki kila kitu. Unapomiliki kila kitu na maana uwezo wako sio mdogo. Sio kama kuna mtu kakumilikisha kwamba kwa kukupendelea, lakini kila mtu kaona. Aliona live na aliona kwenye TV, kwa live kwenye TV kaona Simba kamiliki mpira kwa kipindi cha kwanza, shot in target za kupiga golini Simba amemiliki, wamepiga nyingi, kila kitu wamemiliki Simba. Sioni wale wa South Africa wakiondoa Simba, kwa sababu nimeona vitu walivyofanya Simba, na uhakika watakavyoenda ugenini watakuwa makini zaidi, kwa sababu hii sio mechi ya kwanza kucheza ugenini. Nadhani kama mechi ya tano kwenye mashindano tunacheza ugenini, lakini mechi hizo tunafanya vizuri. Sasa hata hii umakini, kwa sababu tumefika katika hatua nusu finali, umakini utaongezeka zaidi, na mwalimu wetu tuliokuwa naye ni bora.
Hata kama kule ni kwao, lakini ukiondoa ni kwao, kasomea, anajua kabisa ugenini nicheze vipi na nyumbani nicheze vipi. Kwa hiyo mimi sina doubt na hiyo. Niwapongeze wachezaji wangu wa klabu ya Simba na niwaambie wapuuze maneno ya wale Simba paka wa majalalani. Wawafuate Simba Sports Club Lunyas, ambao timu yao inachokifanya wanaungana na wao kwa wakati mgumu na kwa wakati usiokuwa mgumu. Lakini wale Simba paka wanayekula mavyakula mabovu ya majalalani, wanaojivalisha jezi yetu kujifanya wao ni Simba, waachane nao. Simba Sports Club ina mashabiki wengi sana. Simba paka wako kama 100, wawapuuze. Simba halisi Lunyas Simba Sports Club wana ubaya ubwela. Tuko South Africa na tunawaombea dua. Wameondoka leo, dua zetu, sala zetu kwenye misikiti, kwenye makanisa na kwenye majumba yetu, tunawaombea Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaambie wachezaji wetu wapambane, wamwage jasho lao, na sisi huku nyumbani sio tumekaa hivi hivi, tunawaombea dua waweze kufanyikiwa.
Stellenbosch wenyewe kwenye peji yao wameandika kwamba sisi ndo Simba wenyewe, tunakaribisha Simba wenzetu. Kwa mashabiki mje kwa wingi, na wao wenyewe wanadai kwamba kuna silaha zao zilikuwa ziko nje. Hilo aliwatishi.
Simba Sports Club imecheza na watu tishio na wakubwa sana. Hata kama mpira unamalizwa kwenye dakika 90, lakini hamna Simba au mwamba kama Mabululu. Sijui umeelewa? Hamna mwamba kama Mabululu. Nadhani kila mtu kaona kazi aliyofanywa Mabululu. Lakini ukiachia hiyo, Simba tumecheza na timu kubwa zaidi ya kwa wao. Tumecheza na bingwa mara nyingi na ndo mkubwa katika Africa National Ahly, lakini kakaa Benjamin Mkapa na Misri wanapata goli la shida, tena moja la shida tena.